Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA
Mimi sipendi. Mwanangu. Ah, yote mambo ya kawaida. Unajua sipendi vitu kama hivi kijinga vitokee. Lakini sio tatizo. Sawa mama eh? Karibu nyumbani mwanangu, ujisikie uko nyumbani. Mungu akujalie umemaliza form 4 yako. Tunasubiri majibu yako mwanangu. Mungu akujalie upate vizuri. Kila kitu kitaenda, wala usio na wasiwasi mama eh?
Na wewe si uitikie. Kwa babako ndio hivyo.
Mwache bwana mtoto adeke. Haya. Sio na wasiwasi mwanangu.
Ah, nyanya. Nyanya za 400. Nyanya hapa kwa 400. Ila subiri kwanza. Unaitwa nani? Mji.
Naitwa Linda.
Oh, Linda. Jina zuri sana. Ah, umeolewa Linda?
Bado sijaolewa.
Oh. Samahani Linda. Mimi umri niliofikia sasa nahitaji kuoa. Na kwa binti mdogo kama wewe na mzuri, nafikiri ni haki yangu kabisa kukuoa. Je, Linda utakuwa tayari mimi nikuoe?
Utanioa kweli?
Ah, mimi ukiniambia ni ukinipa ni tu ruhusa, mimi nitakuoa. Wewe niambie tu uko tayari nikuoe?
Sawa, nitakupa jibu lako.
Ah, Linda nitashukuru sana. Basi naomba usinicheleweshe jibu langu.
Sawa.
Sasa sikiliza. Najua unataka nyanya na bamia. Mimi naona hizi kachukue bamia. Ukishatoka huko kwenye bamia njoo huku nitakuja kukupa nyanya bure kabisa.
Sawa.
Haya. Haya, karibu Linda.
oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA
Sasa hivi. Ah, nzuri, namshukuru Mungu. Kaka yangu nimekuja nikope nyanya chungu.
Dada yangu, biashara sasa hivi ni ngumu. Unaona? Na kila anaokuja hapa anakopa na siku nyingine harudishi tena. Hivi unadhania itawezekana kweli?
Yaani mimi nakuleta John kabla giza lijazama, ndio giza na jua lijazama nakuletea hela yako.
Rafiki yangu Katunzi, hiyo biashara ya kukopesha achana nayo.
Naam.
Mtu anakuja kukopa anakwambia hela yake jioni, kama hajaleta wewe utakwenda kuchukulia nini mzigo mwingine? Utafilisika ndugu yangu.
Ni kweli dada yangu. Nitakuja tu siku nyingine ila kwa leo si utakukopesha.
Kwa ongea huyu ndio ataka kunikopesha. Ukaona mimi mguu wangu tena nimekuja kwenye kibanda chako hiki uniite mimi.
Sawa.
Usiwe watu kama hao unawalealea bwana. Hii biashara.
Yaani ndugu yangu afadhali hata ungejua. Maana kila akija hapa anataka kukopa yeye. Kila anaokuja hapa anataka kukopa yeye. Mpaka wakati mwingine hata sielewi nifanyeje. Bora hata wewe ukiwepo hapa kidogo utawakazi.
Hivi wewe nikuulize swali. Hivi dude hili utaenda nalo mpaka lini?
Sasa sikiliza. Siku zote mtu anapopatwa na matatizo inabidi ujue chanzo, kati na mwisho. Sasa wewe unachokifanya ni lawama na kubobonya bobonya. Wewe hujui kwamba huu ni urithi huu.
Watu wanarithi mali, sio vitu kama hivi. Hivi vitu jao vinakutia aibu, unashindwa kuwa na mke mpaka sasa hivi. Kila mwanamke anakukataa. Kila mwanamke anakukataa kwa ajili ya hii busha lako. Wewe unatembea na mafenesi bwana. Naongea na wewe.
Umemaliza au?
Sote maliza na nakuweka wazi, unatembeaje na vitu kama hivi? Wakati misaada ipo. Dawa zinazoleta za matende za nini za nini, wewe kwani usisaidiwe? Wakati serikali inasaidia. Kama hivi.
Acha ujinga. Hujui kwamba kimfaacho mtu chake?
Ngoja nikwambie kitu. Kimfaacho mtu chake, lakini sio kwa dude kama hili.
Wewe ndio unasema lakini si mimi.
Na hili nakufanya mpaka sasa unashindwa kuoa mdude kama huu, unaoa vipi? Eh? Unatembea na nani? Unatembea na kitenesi? Eh? Usi acha ujinga bwana. Nenda kasaidiwe, misaada ipo. Misaada ipo, serikali inasaidia, dawa za matende zipo, kila kitu anasaidia. Achana kutembea vitu kama hivi.
Eh? Mimi nakupanga kweli mwanaume mwenzio siku ndamsezi hiyo bwana. Kwa hiyo kama umeshindwa kwenye la shauri lako, mimi na siku zangu. Fresh basi. Mimi ndo nakupanga hivi bwana.
Mapenzi yangu ndo yananiweka hatari, labda urithi wangu ndo unanifanya nateseka. Obusika, oh, obusika, obusika, obusika,
Karibu Linda. Mhm.
Unga.
Unga bwana bado sijaleta. Ah, Linda. Samahani. Unajua ile juzi kuna lile neno nililokuambia. Kasema utanipa jibu lako. Sasa naomba tu niambie.
Kwani sijakupa jibu lako?
Ah, hapana, hujaniambia chochote tangia juzi. Naomba tu niambie.
Mimi nimekaa nimejifikiria. Bora hata nikukubalie ombi lako.
Linda, asante sana. Na muda si mrefu nitatuma watu watakuja kuona.
Sawa.
Aya. Karibu Linda.
Mke wangu.
obusika, oh, obusika, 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 oh, obusika, obusika.
Urudi kazini bado ufike ndani. Unaendelea kucheza tu ujinga.
Mke wangu, sio ujinga. Unajua nimejifunza kitu kimoja. Katika maisha yetu sisi binadamu, furaha ya mtu inakuwa ndani ya moyo wake. Na ukimkuta mtu anafanya jambo ambalo liko ndani ya furaha yake, ukalikatisha, yani hiyo sawa sawa na kuufisha moyo wake. Na ndio sababu nikasema hapa sasa nimsapoti binti huyu, nikampa kidogo asijisikie vibaya, aone ni kitu anachokifanya cha kawaida, na of course hakuna anachokosea. Umesikia mama eh? Cheza wala usio na wasiwasi, sawa? Haya.
Twende.
Haya.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Umeanza hivyo. Ah, lipi tena?
Ila niahidi nikikwambia utamwambia mtu yoyote.
Wewe. Simwambie mtu yote zaidi ya babako, babu wangu wa pili. Nani tena?
Hata wewe baba usimwambie.
We mtoto wewe. Jambo gani hilo?
Mama, mimi nimepata mchumba.
Umepata mchumba? La, nashukuru. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwanangu, kupata mchumba ni bahati sasa hivi. Haya, habari ya uchumba tena na mambo ya kwenda kushona ulivyozungumza na babako.
Yote nimezungumza naye, nikitoka chuo nikija huku likizo uchumba wetu unaendelea.
Eh. Ah, sawa kama mmekubaliana. Haya, huyo mchumba ni nani?
Kuna mkaka mmoja mweupe yupo hapo anauza kigenge.
Anauza genge? Ah, jina lake ni nani?
Katunzi.
Katunzi? Hivyo mtoto na wazimu wewe? Unalala au?
Katunzi anashipa hili, dude hilo. Hata akimtwisha mtoto lile ainuke. Wewe unaenda nalo kule, unaenda nalo wapi? Na kuliwa unaenda nalo wapi lile? Wewe una hata aibu eh? Muangalie kwanza. Mama, mimi nataka kuongea na wewe. Kuongea na mimi ndio uniambie habari huyu mwanaume alivyokuwa na shipa vile. Hivi sura ile inaweka wapi mimi? Una wazimu wewe. Eh? Maneno kama hayo wenzio wanaongea na mende chooni, sio na mimi mamako. Pumbavu mmoja wewe. Toka nenda kalale huko. Toka usiniangalie, nenda. Toka. Pumbavu nini? Katunzi. Hivi ajifanya mwanaume sana huyo. Wewe dude kama lile mwanangu a a. Bado kwanza. Hapo wanaume wengine sio wajiangaliaji walivyo.
Mapenzi yamenifanya niwe pole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA,
Hii adha tena ya kuja kuchota chota maji muda si mrefu itaisha. Yaani kuchota maji, kupika, eh? Yaani hii adha imeisha kabisa.
Zinaishaje? Maana hujaniweka wazi.
Namaanisha kwamba tayari sasa hivi nimeshapata mchumba na muda si mrefu tunakwenda kuoa.
Kwa hiyo umepata mchumba na mipango ya ndoa ishafanyika.
Taratibu za ndoa bado, lakini kwa jinsi ninavyoona dalili, muda si mrefu mambo yataisha.
OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA. Mapenzi yamenifanya niwe pole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri